Kumkaribisha mama yetu Reverend Anna Nyasa achukue kipindi. Karibu.
Uzinduzi wa kanisa la Mizeituni, St.
Bwana Yesu asifiwe.
Louis, Missouri.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ona inavyopendeza.
Ona
Inapendeza, haipendezi?
bwe mashamba vile.
Imekuwa siku ya furaha kwetu, siku ya tabasamu kubwa.
Amen.
Hili jambo hatuwezi kuona kuwa ni jambo la kawaida, si jambo la kawaida.
Amen.
Nani anaweza kusema sio jambo la kawaida? Inua mikono juu. Tunamshukuru Mungu kwa mengi mema ambayo anatutendea watu wa mlima wa Mizeituni. Nimesimama mbele ya jengo hili ambalo tumelipata kwa msaada wa Mungu,
It's so beautiful. Yeah, to be here today for this day.
ambalo tumelipata kwa msaada wa Mungu,
The building that we received by the grace of God, under the mercy of God,
chini ya neema ya Mungu, si kwa nguvu za damu na nyama, si kwa akili wala mawazo ya mwanadamu.
is not on the flesh and the blood. It's not on our mind, physical mind.
Nasema kwa neema ya Mungu.
I say by the grace of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mheshimiwa Askofu
Bishop
na mama mke wako
and our mom
na Reverend Bob,
and Reverend Bob,
mjumbe kutoka Conference ya Amerika,
the envoy from the Conference of America,
na wapakaliwa mafuta wa Bwana wote, wachungaji wenzangu
and the ordained all the servants of God,
na watakatifu wote ambao mmetuzunguka.
and all the saints who are surrounding us.
Tazameni jamani,
Look at
jengo la Bwana
the building of the Lord.
nimeliweka mikononi mwa Mheshimiwa Askofu
I just surrender it into the hand of Bishop
kwa ajili ya kuhitimisha,
in order to fulfill
aidha kufungua rasmi
or to open officially
jengo hili ambalo limepatikana kwa neema.
this building which we found by the grace of God.
Karibu baba Mheshimiwa Askofu.
Welcome Bishop Lubunga Clemens Werushi and Reverend Bob Rick Seeker.
Karibu Reverend
Asante, asante,
Thank you very much.
asante. Hatuna wakati mwingi,
Thank you very much. We don't have too much time.
tunapenda kuweka wakfu
We are going to for the church of the Lord,
nyumba hii kwa ajili ya kazi ya Mungu,
this house for the work of God,
iwe nyumba ya maombi,
to be the house of prayer,
iwe nyumba ya mafundisho,
to be a house of teachings,
iwe nyumba ambayo mioyo yenye kuvunjika ipate salama,
to be the house of the heart that is broken to get healed,
Amwita
na iwe nyumba kwa ajili za huduma zote ambazo zinaweza kujenga ufalme wa Mungu hapa
tengeo bana.
and to be the work that will build the kingdom of God on earth,
Sasa wanakaa mbele.
ili sakramento zote zitafanyika hapa, Mungu azipokee.
Hebu ndo wanatusogeza.
so that all the sacrament that the Lord can receive it.
Tatu. Sasa inakuwa vigumu,
Now is difficult,
lakini tufanye hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
but let it by the glory of God.
Tunasema tutakwenda kuweka wakfu
We are going to ordain this house place
hii nyumba kwa ajili ya kazi ya Mungu,
for the work of God,
Iwe nyumba ya maombi,
To be a house of prayer, to be a house of instruction or teaching,
iwe nyumba ya mafundisho, iwe nyumba ya sakramento zote za Mungu,
to be a house of all the sacraments of God,
ili kila kitu kitafanyika katika hii nyumba kilete utukufu kwa Mungu.
so that everything that will be done here to be by the glory of God.
Na maombi yote ambayo itafanyika hapa isikilike mbinguni.
And all the prayer that will be done here to be heard.
Wenye kuwa na mioyo ya kuvunjika wapate salama hapa.
Those who have broken heart to be healed.
Na tutaomba scissors,
We are going to ask the scissors is close to you.
na tukisha kata
And after cutting the ribbon,
tutaalika mama na wachungaji wake
we are going to invite Mama Reverend Anna Nyasa with his
wale wenye kuwa karibu watachukua hizo flowers
those who are close to hold the flowers.
hivi wajitayarishe, mama na wasaidizi wake wa karibu.
Mom, Reverend Anna Nyasa, together with his helper.
Na kisha kuwapatia hizo flower, tutaomba rasmi
And after giving them the flowers, we will pray a special prayer
kualika Mungu kubariki hii nyumba.
to ask God to bless this house.
Nadhani tunaweza kufanya hivyo.
We can do that.
Mkuje tusaidiane mama na Bob.
Come so that Mom and Reverend Bob come close.
Kuna mtu anaweza kusaidia kushika hizi?
There's somebody who can hold this. Yes, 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 yes.
Kwa jina la Baba
In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we open this house.
na la Roho Mtakatifu tunafungua nyumba hii kwa
Oh, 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 glory be to God. Glory be to God.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of Amen. Hallelujah. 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 Look at that. Inafurahi sana, inapendeza. Shangwe na vigelegele kwa Bwana yeye. Hallelujah. Shangwe, amina, hallelujah. Shangwe, amina, hallelujah.
Basi mufunge macho tuombe.
Now let us pray.
Tufunge macho na tuombe.
Let us pray. Close your eyes so we can pray.
Baba, katika jina la Yesu,
Hallelujah, Lord.
tunasimama hapa mbele ya jengo hili ambalo tunapenda kulitoa kwako.
Between the stick and of this building, we're going to surrender to you.
Wewe uko mkubwa na hakuna jengo ambalo linaweza kuenea ukubwa wako.
You are the great and nothing can be fulfilled your greatness.
Mbingu zote ni zako
All heaven is yours.
na hata mbingu haziwezi kukuenea.
And even the heaven cannot fill you.
Dunia mzima ni fasi unaweka miguu,
The whole world is where you put your feet.
lakini Mungu katika ukuu wako
But Father, in your greatness,
inakupendeza uwe mdogo sana
it's so good for you to come low and accept to be in our heart,
na kukubali kuishi ndani ya mioyo yetu na ndani ya nyumba ambazo tunaweka wakfu kwa ajili ya kazi yako.
in the house that we are going to bless because of your work.
Na sasa tuko hapa mbele ya hili jengo,
And we are here in front of this building.
tunalitakasa na damu ya Yesu Kristo.
We wash it with the blood.
Kitu ambacho katika jengo hili
Everything that we done in this building
hakiwezi kutii mamlaka ya Mungu,
cannot obey the respect of God, which cannot cast it.
tunakiamuru kuondoka. Roho yoyote yenye haiko ya Mungu
Every heart that is not belong to God,
isiwe na nafasi katika nyumba hii.
not to have a place in this house.
Kazi zote ambazo hazifanane na utakatifu
Any work that is not in the saint,
tunaziharibu na kuzikemea katika jina la Yesu.
we rebuke it in the name of Jesus Christ.
Tunasema nyumba hii itakuwa nyumba ya Mungu.
We ask this house to be a house of the Lord.
Mahali hapa itakuwa mlango wa mbinguni.
This place, let it be a door to go to heaven.
Mahali hapa malaika watapanda na kushuka
Let this place to be where the angels can come and go
ili kuleta faraja na amani.
to bring the comfort and peace.
Watu wote ambao watakuja na shida zao
Everybody will come with his problem.
na wakiingia katika nyumba hii, Mungu kutoka juu wasikie
And once they enter into this house, Father from heaven, let them to listen
na ukomeshe shida zao.
and remove all the problems.
Wale ambao hawakujui watakapoweka miguu katika nyumba hii
Those who doesn't know you, once they step in this house,
wakujue na wakiri kwamba Yesu ndiye mfalme.
let them to know you and they confess Jesus is the Lord.
Tunatakasa kila kitu katika nyumba hii.
We wash and send everything this house.
Tunatakasa kazi zote katika nyumba hii.
We going to glorify everything in this world.
Na tunaomba baraka ya Mungu Baba, Mwana na Roho.
We pray out to the power of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Wingu la utukufu
The cloud of holiness
lifunike nyumba hii sasa
to cover this house now and forever.
na hata milele, kwa utukufu wa jina la Yesu Bwana na Mwokozi.
In the glory of Jesus, Father and the Lord.
Tunaweka wakfu nyumba hii.
We bless this house.
Amen.
Amen. Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Praise the name of the Lord. Shout, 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 shout. Shangilia, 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 shangilia. Sifa ni kwa Bwana.
Kuwa hapa siku ya leo.
We're happy to be here today.
Basi tutakwenda kuanza huduma yetu rasmi sasa.
We're going to start our ministry now.
Kwa hiyo nitawaombeni tusimame
So I ask you all to stand up.
na tutakwenda kwa wimbo wa namba ya 291.
And we're going to sing 191, 291.
Namba 291.
Salvation song.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Yeah, mkwe mnanisaidia kuandaa. Kama muandai napatia wengine. Mmeandaa? Niambie kama mmeandaa.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, ni wimbo wa shukrani. Kwa hiyo kanisa lote mjisikie ni wimbo wa shukrani. Huo utakuwa wa kwaya, haiko kwaya, hayakuwa kwaya hii. Ni wimbo wa shukrani wa kanisa lote kwa Mlima Mizeituni kwa kupata jengo hili.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda na wimbo ambao unaimbwa kwa ajili, tunaenda na wimbo wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Waliuliza Danieli uko wapi? Danieli akasema mimi niko hapa bado ni mzima. Haleluya! Danieli nini hapa? Uko wapi? Uko wapi Danieli? Upangoni mwa simba. Danieli, mimi hapa. Mimi hapa, mimi bado mzima.
Church history, a little bit about our senior pastor Anna
Nitasoma kwa ufupi kidogo kuhusu mchungaji wetu Anna
and how our church came into existing.
na jinsi kanisa letu lilivyofikia muda.
Okay. Reverend Anna Nyasa Samuel received God's calling in Fizi territory in the year 1985.
Kiongozi Anna alipokea wito wa Bwana kutoka huko Fizi, Kongo
In the year 1985.
katika mwaka wa 1985
As a young girl,
kama vile msichana mdogo
she focused on ministry of God
akasikia wito wa Mungu
and served in various capacities.
na akaingia kwenye
Served in various capacities.
akatumika kwa njia ngazi tofauti.
She began a ministry in the Democratic Republic of Congo,
Alianza huduma hapo katika nchi ya Kongo,
South Kivu Province,
huko Kivu,
in the city of Uvira under Free Methodist Church.
mji wa Uvira, ndani ya kanisa la Methodist Uhuru.
She and her family
Yeye pamoja na jamaa lake lote
later immigrated to Kigoma, Tanzania,
baadaye walijielekeza hapo Kigoma, Tanzania kama wakimbizi,
where they settled until 2013.
na hapo walikaa hadi mwaka
2013.
2013.
She wore many hats as a minister. She wore many hats as a minister of God,
Ye amejitoa kama vile ameponya roho nyingi kama vile kiongozi wa Bwana
whereby she taught
mahali alipojifunzia, mahali alipofunza
and preached the gospel of God,
na akatangaza injili la Bwana,
praying for the sick,
akaombea waliogonjwa
taking care of the orphans,
na akachunga mayatima na wengine zaidi.
and many more. With her great desire to serve
Katika roho yake ya kufanya kazi
and bring people closer to God,
na kuleta watu karibu na Mungu,
she was blessed to open a church
alibarikiwa kulifungua kanisa
by the name Pefa
linaloitwa kwa jina la Pefa,
and served as a head pastor and overseer.
na akatumika kama vile kiongozi pamoja na akatumika kama vile mwangalizi wa kanisa.
Around January 2013,
Katika mwaka wa mwezi wa kwanza 2013
she immigrated to the United States
akaja kama mkimbizi hapa Umarekani
together with her 8 children
pamoja na watoto wake 8,
to unite with her husband,
kujiunga pamoja na mume wake
the late Pastor Robert Achinda.
aliyetuacha, Pastor Robert Achinda.
They settled in Charlotte, Vermont.
Wakaishi hapo Vermont.
At that time,
Kwa wakati huo
she was directed by God to continue with the gospel.
Bwana alimuongoza ili apate kuendelea aendeleshe injili.
This is when she began a journey of traveling from state to state,
Na hivi ndivyo alivyoanza safari ya kuzunguka state kwa state au mkoa kwa mkoa
proclaiming the word of God.
kwa kulifundisha neno la Bwana.
As the ministry continued growing,
Kama vile injili ilivyoendelea kukomaa,
she started connecting with groups of people online
akaanza kujiunga na watu kwenye simu au kwenye mtandao,
and continued with God's work,
na akaendelesha kazi ya Bwana,
praying for the sick,
kuombea wagonjwa, kulifundisha neno la Mungu.
teaching the word of God, deliverance and healing.
Uponyaji ukazidi kuongezeka.
At some point, God spoke and advised her.
Kwa wakati fulani akawa vile vile
God spoke and advised her
kwa wakati Mungu akamfikia akaongea naye
to wait,
na akamshauri
for he will give her a sign
atampa alama
where to open the ministry headquarters.
wapi kwa kufungua kanisa ambalo litakuwa kichwa au makao makuu ya kanisa.
In 2017,
Mwaka wa 2017
she and her family relocated to St. Louis, Missouri,
yeye pamoja na jamaa lake wakaja hapa St. Louis, Missouri,
where again she continued with the gospel,
Mahali ambapo ameendelesha Injili
by the name Mount of Olives Ministry.
linaloitwa kwa jina la Mlima wa Mizeituni.
At the time, she was offered a space at a nearby church.
Kwa wakati huu,
She was offered a space at a nearby church
yes, kwa wakati huu alipewa sehemu fulani ya kuabudia,
where she gathered with a small group of people
mahali ambapo alijiunga na watu wachache
to join in seeking the word
kwa kujiunga pamoja, kwa kuendelesha kuhubiri neno la Bwana.
prior to having a permanent location of the ministry.
Akaendelea kuomba ili apate mahali ambapo atakuwa kwa rasmi ili kazi ya Bwana iendelee.
In 2019,
Katika 2019,
with Helping Hands, in 2019, with Helping Hands,
29 kwa msaada wa mikono,
this church, Mount of Olives Ministry,
kanisa hili la Mlima wa Mizeituni
was purchased,
lilinunuliwa, na tangu hapo
and since then, it has been our permanent location of the ministry.
na sasa ni mahali petu rasmi pa kuendelesha Injili.
The church wasn't officially open
Kanisa lilikuwa bado halijafunguliwa kirasmi
because Reverend Anna
kwa sababu mchungaji Anna
was waiting on God to direct her
alikuwa akisubiri Bwana amuongoze
as to when she should hold an opening ceremony of the church.
wakati gani, kwa muda gani atalifungua kirasmi au kufungua kanisa rasmi.
Today, we are rejoicing in the Lord.
Leo hii tunafurahi ndani ya Bwana
As He has made it possible
kama vile anavyo bahati nyingi
for this long-awaited occasion
kwa sehemu hii ambayo iko ndefu kwa usubiri urefu unaokuja ili kufikia kilele.
to come true. We now welcome you all
Kwa hiyo tunawakaribisha nyote
to join us celebrate.
kwa kujiunga nasi kwa kushangilia.
Amen.
Amen.
Watu ambao walikuwa kwenye mkutano mwaka jana hapa, watu ambao tulikuwa nao kwenye mkutano hapa mwaka jana,
People who were here with us last year conference,
niliwapa ushuhuda mfupi kuhusu jinsi tulivyofika hapa.
I gave you guys a short testimony about how we arrived here.
Ndio huo mlisikia hapo.
That's the testimony that you hear here.
Nataka kusema kwamba kuna faida kuisikia sauti ya Mungu na kuongozwa naye.
I want to say that there's a benefit to hear the voice of God and being led by Him.
Nimekuwa Vermont
I was in Vermont,
na huko Mungu amenipa kibali baada ya kufisha mume wangu.
and there God enabled me after losing my husband.
Majirani ambao walikuwa pale wa Kimarekani walienda kwenye shirika la kujenga majumba,
The neighbors that were around me, that were American, they want to start building a house.
wakafanya mchango wanijengee nyumba pale.
They contributed so they can build a house for me.
Konferense yangu ya Free Methodist New England,
My conference for Free Methodist started there,
na wao wakapitisha kwenye conference kwamba wako tayari kujenga kanisa
and they passed the conference that they are ready to build a church, and they will give me a house for me to settle there, to start a church over there.
na wanipe nyumba nikae pale nianzishe kanisa. Lakini nilimuuliza Mungu,
But I asked God first.
mapenzi yako ni nini?
I asked God, what's your will?
Akaniambia shuka, akanituma Missouri.
He told me, go down. Humble yourself, I'll send you to Missouri.
Kama mlivyosikia wamewasomea,
As you heard how she read here,
nataka kusema kwamba tumekuja 2017
I want to say that we came in 2017
na tumegeuza sehemu za kuabudia kama mbili.
and we changed two different places of worship.
Tulikuwa tunasali kwenye basement ya makanisa mengine
We used to worship in the basement of a church.
katika hali ngumu sana.
In hardship,
Huko unahubiri
there you preaching,
kwenye kanisa, nakuja nasema saa imeisha
the owner of the church will come in and say time is over.
na hauwezi kuendelea tena.
And you cannot argue or continue.
Tukatoka hapo tukaenda sehemu nyingine.
We moved from there and we went to another